Wastara. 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 Na mtoto sijui akaenda wapi, kwa sababu nilimwambia hapa asiondoke, lakini hakusikia, na babake amwambie chochote. Yaani sita akaenda wapi? Huyu babake ndo anempa kichwa. Lakini haya, naende huko.
We tulia. Najua una hasira na unataka kulipiza kisasi, ila ili jambo ukitumia hasira utaliharibu. Rudi ukajipange. Turudi kwenye himaya.
Haya mami, vipi kwema?
Kwema za wewe?
Safi, mazuri huko?
Salama.
Ha, vipi mama, naona kunkuja mbio kama uliofukuzwa ng'ombe huko.
Kwema mwenzangu, mama nimemtoroka mama. Hakuniona, nimekuja, yani nimemtoroka kwa kweli.
Sasa wewe utankimbiaje mama wakati mambo kesho kutwa amaliza?
Unadhani angenielewa wakati kaniambia nisitoke? We hujaje sasa, hujaje nyumbani eh? Unadhani yeye ataaminije kwa mfano?
Kuhusu kuja kwenu, nishakwambia mimi nakuahidi kesho kutwa naja. Naja na wazee wangu tuyamalize kila kitu. Usiwe na wasiwasi mama. Hilo tuachane nalo. Kiufupi ilikuwa nipigia kelele kila siku, nunulia simu kubwa, simu kubwa. Simu kubwa, simu kubwa. Sasa mama, ile simu hii.
Asante.
Ndiyo simu kubwa hiyo?
Ehe, ndio hii nzuri kweli. Asante sana baby, mpenzi lako. Asante.
Haya, kama ndiyo, fanya urudi nyumbani, wasijepita walimwengu tena akasema wale wankuata katiana vichochoroni. Wakati jambo kesho kutwa twalimaliza tukijaliwa salama bi salimini.
Asante sana. Kwa hiyo
haya, we kimbilia nyumbani.
Haya, asante.
Mtoto atanimaliza kila kitu, kila kitu mimi atanimaliza. Sijawahi po kuhonga, ndio mara ya mwanzo kisimu kile.
Faki, Kitu gani kimekufanya ulipize kisasi kwa haraka?
Naam. Unajua Malkia, kilichosababisha nilipize kisasi kwa haraka ni kwa sababu yule bwana mimi ni kakaangu wa damu kabisa, na amenifanyia ukatili mkubwa mno ambao sikustahili kufanyia.
Peke yako humwezi, inatakiwa sie tukusaidie.
Sasa Malkia, unanisaidiaje au mnanisaidiaje?
Zuu, na kutuma duniani uende ukamsaidie Faki kwenye swala lake.
Samahani Malkia, mimi unajua sina nguvu za kutosha za kwenda duniani, itabidi uende wewe duniani.
Sawa, mimi nitaenda, ila inatakiwa nitumie akili nyingi na nguvu nyingi za kumteka kihisia na kinguvu ili tuliweze hili swala.
Unatoka wapi?
Mama, natoka hapo.
Wapi?
Yangu.
Wapi?
Hapo tu.
Kwa rafiki yako yupi? Wewe nilikwambia usiondoke hapa. Sasa kwa hiyo
Mara moja tu mama.
ukaona nifanye mimi sina akili au? Si nilikwambia usiondoke au tulikubaliana vipi? Ha? Tulikubaliana vipi? Nilikwambia usiondoke, ukae hapa nyumbani. Na ukaamua kuondoka. Kwa sababu gani?
Mama, nisamehe mama.
Sasa hili lazima nije nimwambie baba yako.
Oh,
Pita ndani. Pita ndani.
nataka kulipia.
Pita ndani nasema. Ndani. Wewe usikii.
Pita. Pita.
Naam.
Wapi? Safi.
Mbona unahema sana?
Lazima tuheme.
Kwa nini?
Mitihani.
Mtihani gani?
Mtihani mkubwa sana ulionifika.
Upi huo?
Bana, lililonifika mie. Sijui hata nikuhadisie, sijui sikuhadisie, naona mie naona tu.
Niambie.
Wajua kilichonifika ni makubwa sana. Ni wewe mie we. Salala. Naona kumfanana na mie kila kitu. Basi mpaka nguo nilovaa. Ah? Oho. Oh. Ka. Naona husemi. Sule. Kitu ulichokifanya si kizuri hata kidogo. Umeamua kumuua mdogo wako bila ya kosa, ila tu kwa maneno ya kuambiwa. Hili linastahili kupewa adhabu. Hayo ndio alionifika.
Yaani ulikutana naye umefanana hivyo hivyo?
Kila kitu mie ninavyokuambia mie hivi hivi.
Na nguo nilizovaa kila kitu mpaka kofia na ndevu kanyoa kama mie.
Pole sana rafiki yangu. Sasa nitakushauri mimi, twende kwa mganga wa kienyeji. Kuna mganga kiboko.
Mganga?
Ndio. Nadhani hayo matatizo yote yataisha.
Huyo mganga ataweza kunitibu mie?
Anaweza, ndio.
Aweza kweli kweli?
Niamini yeye. Hebu twende.
Kama aweza, haya. Twenzetu.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu na mukae. Terera we te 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 terera we te te terera we te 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 terera we.
Mganga.
Karibuni. Karibuni.
Mganga. Mganga, nimemleta ndugu yangu hapa, ana matatizo kibao.
Ndio.
Yaani mara kwa mara anatokea mara mbili akiwa anatembea, akiwa amelala, makelele ndani mwake. Nimemleta huyu hapa umsaidie.
Ndio. Umefika. We kijana, unatakiwa uchangamke.
Na. Ndio.
Nataka uzungumze mwenyewe, kwa sababu hata akiongea huyu hayatokamilika. Ongea.
Mie mganga, ni kweli na matatizo. Tena matatizo haswa.
Ndio.
Na ndio maana nikamwambia huyu jamaa nilete. Huyu mie rafiki yangu halisi. Namwambia nilete matatizo yangu menkilala mule ndani. Mara nsikie mangurumo, mara nsikie ile nyumba yatetemeka hivi, mara lile godoro naona lainuliwa juu juu.
Ndio.
Nkikaa mule ndani kelele, tafarani, yani maneno hayo maneno yasemwayo sijawahi kuyasikia na siyajui. Kelele za ajabu. Basi mganga, nikiondoka hapo nikifika njiani nakuta mtu kamfanana na mie kila kitu mpaka nilichovaa.
Ndio.
Hayo ndo matatizo yangu. Sasa mganga, mimi naomba unisaidie.
Hiyo ni shida ndogo, ila shida hii udogo wake ni kwa kuangalia tu. We kijana, nyanyuka, nenda kanichukulie kile kioo chetu ambacho tunakitumia, unakijua? Mwerera we te te te, mwerera we te te, mwerera we te te te, mwerera we te te. Kijana, kweli una matatizo makubwa. Mwerera we te te te, mwerera we te te, mwerera we te te te, mwerera we te te, mwerera we te te te, mwerera we te te, mwerera we te te te, mwerera we te te.
Bila ya kufika nyumbani kwanza nikae kitako nifanye mambo yangu. Maana nikiliona lile itakuwa halili tena lile. Ngoja nikae hapa. Kama na leo najua mwanzo mie, basi mie nitaka nimuue yeye mwanzo.